Mambo vipi?
Eh bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo target na nia kuwahamasisha mashabiki wenzetu pamoja na wanachama Simba Sports kukata tiketi kwa wingi, na kama ulivyoona, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana Mungu. Viongozi wetu wameligundua kwamba Simba hatutaki bure bure, tunataka kiingilio. Starehe yote ni gharama. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika, kiingilio rafiki 5,000 tunaenda kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo unakosaje 5,000 kuacha kwenda kuiangalia timu yetu? Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawashukuru viongozi wangu kwa kitu walichokiamua. Kwanza thamani ya wachezaji wetu na kiingilio cha 5,000, kwa kifupi wametupendelea mno mno, ndogo sana.
Wamewapendelea. 5,000 ni ndogo sana.
Ukija ukiangalia mchezaji kama Jonathan Sowah B52 chana chana, unakwenda kumwangalia kwa 5,000, ni kitu ambacho nashukuru sana viongozi wangu kwa hili walioliona.
Mnasema vya bure mmekataa.
Haiwezekani, hakuna bure, hakuna bure. Starehe yote ni gharama. Hata kwenye nyumba ya ibada kuingia lazima at least uwe hata na sadaka. Hiyo nyumba ya ibada na unaruhusiwa kuingia bure, lakini lazima uwe at least uwe na sadaka. Sasa ndio hiyo starehe kama football haiwezekani. Kwa hiyo mimi napongeza viongozi wangu kwa hilo waliloliona, kiingilio kimekuwa rafiki. Wana Simba zangu, tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi, twende tukasupport timu yetu.
Ina maana gani hii pasi milioni kufika sehemu kama hii Zingiziwa huku ni mbali sana, lakini mmekuwa pamoja na timu yenu?
Wana Simba kuja kuwafahamisha kwamba waje waione timu yetu, na kama mimi mzee wa mipasi milioni, kuna Kisugu Mikoi na wengine nafikiri umeona, si mzee wa saluti. Tumekuja kuonana na wana Simba wenzetu kuzingiziwa, wajue kwamba sisi tuko nao. Wamezoea wao kutuona tu kwenye wakiingia si YouTube si Instagram, waone si kwa Enoki Bwigane, Mwaisabula. Kwa hiyo sasa anatakiwa at least nao watuonane naye uso kwa macho, tusikie maoni yao mawili matatu na nini, tunabadilishana mawazo, maisha yanakuwa yanaendelea. Na kama unavyoona slogan yetu ya Simba Sports ni nguvu moja, ilipo tupo. Kwa hiyo tunakuja kuona wana Simba wenzetu. Kwa kweli kuna kitu leo nimejikuta natoa machozi, sikutegemea wala sikuamini. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam miaka mingi mno, kwa mara ya kwanza leo ndo nakanyaga kuzingiziwa pande hizi. Nashangaa nimekutana na wana Simba wengi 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 wengi.
Kwao imekuwa ni sherehe kubwa sana.
Yaani siamini unakutana na mwana Simba na kuona huyu tunamuona kwenye TV, Instagram nini, pasi milioni, mtu anataka apige picha na yeye machozi yanamtoka. Yaani kwa hiyo kuna kitu kimeniingia, wamenihamasisha niendelee kwa dhati kuendelea kuipenda timu yangu. Kumbe mimi nilikuwa nachukulia poa. Simba jamani, tuko wengi, tuko wengi sana. Mimi nilikuwa najua labda mikoani kadri ninavyokwenda naona kumbe huku sasa nje ya Dar es Salaam, nje ya mji huku, lakini da, yani siamini hichi nilichokiona. Ahmed Ally wakati anashuka hapa Zingiziwa, tujitahidi tuweke kama kaulinzi fulani kwa ajili aingie kwenye tawi la hapa Zingiziwa kwenda kuzindua. Yani ule moto niliouona, yani ilikuwa ngumu sana, ngumu sana watu, kila mtu anataka umuone Ahmed Ally, yeye sukuma. I say nimefarijika sana, nimefurahi sana, wanazingiziwa wameni surprise, yani sikutegemea wala siamini macho yangu kwa hichi nilichokiona.
Sasa hapa nini kimebakisha kwa wachezaji wenu? Nyinyi hamasa mnafanya, mmeanza kwa kishindo kama hivi.
Hii ndio asili yetu ya Simba Sports. Asili ya Simba Sports ni kuhamasisha watu waje uwanjani. Hata kafu ile namba 5 hakutupa bure timu yetu ya Simba Sports. Sisi hata ile kupata ile zawadi ya sisi ndo mashabiki bora hawakutupa bure. Kwa hiyo natakiwa hizi mechi kama 2 3 hatukupata nafasi ya kuingia uwanjani kwa adhabu waliotupa. Kwa hiyo tunataka hii, yani tuwe wengi uwanjani, tukajazane kwa wingi, sisi mashabiki tukiwa kama wachezaji wa 12. Sasa wachezaji wale 11 kazi ya wao pamoja na meneja Pantev wanajua wao sisi watu furahishe kivipi, lakini na imani kabisa ushangiliaji wetu tutakapokuwepo uwanjani kwa wingi, wachezaji wetu naona wakishatuona wataona hapa piga ua, lazima tupate alama 3 na magoli toshelezi. Hilo mimi naliona kabisa kwa kikosi nilichokuwa nacho, sina wasiwasi wa aina yoyote.
Sasa pasi milioni, zile pasi milioni umeanza kuziona ulivyoiona timu yako mara mwisho imecheza katika uwanja wa JKT?
Zilipoteaga lakini sasa zimerudi.
Pasi zimerudi, tumepata meneja Pantevu na technical bench kwa ujumla. Hata ukiangalia kocha msaidizi Matola na meneja msaidizi Patrick Lemamu ni makocha wenye asili ya pasi nyingi. Yaani mfumo wao wanapendelea sana pasi nyingi. Kwa hiyo na imani kabisa zile pasi zangu zilizopoteaga tayari zimesharudi. Kwa wana Simba tuna wasiwasi na wote, nitaendelea kuhesabu mipasi yangu, nitaangalia leo tunaenda kupiga pira gani, basi maisha mengine yanaendelea.
Okay, shukrani sana bwana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka huwa kubebi mzigo, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Kiubeba?
Ukibeba chizi lazima uchafuke.
Niacha njia panda. Unamaanisha nini?
Ah, utajua shamba elewi. Shamba elewi.
Hapa silioni.
Bro anataka ajue kwamba ukizalo bajaji ndege ikufikishe nyumbani. Wewe toka huko terminal 3 tu pale uondoke nayo hiyo.
Na ukibeba chizi utachafuka.
Lazima ukibeba chizi lazima uchafuke.
Bwana, shukrani.
Pamoja pamoja.